Tunaongelea kuhusu huduma za jamii, na huduma za jamii tumeongelea, tuongelee kidogo kuhusiana na kwamba ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ile inaongelea kuwa na zahanati kwenye kila kijiji, vituo vya afya kwenye kila kata, lakini na ujenzi wa hospitali za wilaya au za halmashauri. Kwa Mtwara sisi wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani kulikuwa na zahanati 166, lakini sasa hivi ziko zahanati 179, kwa maana zahanati 13 zimekamilika na kuanza kuoperate. Lakini pia kulikuwa na vituo vya afya 17, lakini mpaka sasa hivi ambavyo vimekamilika na kujengwa ni vituo 4 vina operate, lakini ziko zahanati 40 ziko kwenye hatua tofauti tofauti za ujenzi na vituo vya afya 10. Kwa hiyo ukifanya toto hapa kwa awamu ya tano ni kwamba vituo vya afya 14 vyenye thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 100. Na hizo zahanati kwa ni vigumu sana kutaja figa kwa sababu nyingi zinaanza kwanza kwa kuinvolve nguvu za wananchi na then serikali inasaidia katika hatua mbalimbali. Lakini serikali imetenga shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri tatu. Hospitali ya halmashauri Masasi DC, hospitali ya halmashauri ya Nanyamba na hospitali ya Mtwara DC. Na mpaka sasa hivi zimeshapokelewa shilingi bilioni 1.5 kwa maana ya shilingi milioni 500 kwenye kila halmashauri hiyo, ambazo kazi za maandalizi zimeanza kufanyika, kwa maana kwamba kutenga maeneo yale, kuandaa zile sites na kazi zinaendelea. Nimesema mimi binafsi ungeniuliza kwamba ni sehemu gani ambako serikali ya awamu ya tano inaenda kufanya mapinduzi, kwangu mimi sijui ni kwa sababu ya kupenda sekta ya afya, lakini naona kwa upande wa afya tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana, na ndiko tunaweza kuijenga serikali ya viwanda kama tutawapata watu wenye afya njema. Lakini kuna matengenezo yanayoendelea kwenye hospitali ya mkoa, kwa maana kwamba tunaendelea kujenga jengo la OPD, lakini pia kuna ukarabati unaendelea kwenye ile jengo la kuhifadhia maiti kwa maana ya mochwari. Lakini tumefanya kazi kubwa kwenye mapambano dhidi ya malaria na huduma za mama na mtoto, lakini pia tumeendelea kufanya hamasa kubwa, serikali imefanya hamasa kubwa la wananchi kujiunga na bima ya afya, na kumekuwa na ongezeko la asilimia 31 hivi la watu ambao wamejiunga kwenye mifuko ya bima ya afya, kwa maana kwamba kuna CHF, Improved CHF na NHIF. Lakini wanufaika wameongezeka kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 56 kwa mwaka 2018.